Ni mshauri wa masuala ya teknolojia. Tunapozungumza masuala ya tehama, sijui kidijitali, ulimwengu kama kijiji, mambo ya nini, ma smartphone, yani yeye ni kama vile alizaliwa huko, akakulia huko na anaishi huko yupo, yani huwezi kumtoa. Sasa tumemuita hapa kutokana na siku zinavyozidi kwenda, wewe mwenyewe ni shahidi, ulimwengu sasa wote unahamia kwenye masuala ya teknolojia, na mwanamke ukiachwa nyuma, sisi ni Mamamia, yani sisi ni kipindi cha Mamamia, tunawahudumia wanawake na tunaona wanawake ambavyo tulivyo nyuma nyuma, yani ni watu waku actually sio tuko nyuma nyuma. Sasa hivi kuna jitihada nyingi sana tunazifanya, lakini tukizungumza masuala ya kidijitali bado tumeacha nyuma, na hili nakumbuka lilizungumza huyu katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa mwaka 2021, mwaka jana, ile siku ya kuadhimisha ilikuwa ni siku ya wasichana katika tehama, Aprili 22. Alizungumza hivi, alisema licha ya umuhimu wa siku hii ya wasichana katika tehama, bado nusu ya wakazi wa dunia hawajaunganishwa kwenye mtandao, na wengi wao wanaokosa hii huduma ni wanawake na wasichana katika nchi zinazoendelea, yani sisi hapa Watanzania pia tukiwemo. Akasema hivi, takwimu za hivi karibuni kutoka shirika la Umoja wa Mataifa la mawasiliano duniani ITU zinaonyesha kwamba pengo la asilimia 17 la matumizi ya internet duniani kote, yani kuna pengo, na hilo pengo kubwa zaidi ni katika nchi maskini, na katika maeneo mengine pengo hili la ukosefu wa mtandao kijinsia ni kubwa zaidi, hivyo inaongeza ukosefu wa usawa na kuwanyima wanawake na wasichana fursa za kupata elimu, ajira bora na zenye ubora, na kushindwa hata kufanya biashara. Sijui mnanielewa, nimejaribu kudonoa hizo takwimu kidogo ili ujue sasa hiki tunachokileta leo mezani kwenye Ongeza Bando kina mantiki na kina tija, kwa sababu dunia yote iko kwenye kiganja. Tukizungumza kiganja tunazungumza teknolojia, na tukizungumza teknolojia lazima tuitumie sisi kama wanawake kutunufaisha kwenye masuala ya uchumi.
Ni kweli kabisa.
Ehe.
Mm.
Ya, kwa hiyo tukamuita Bwana Alonzo atusaidie swali ambalo tunamuuliza, mwanamke anawezaje kutumia teknolojia ili kujiongezea kipato?
Mm.
Naam.
Karibu sana Alonzo, tumefurahi kuwa na wewe.
Na wakati huo tukumbuke kuna hilo pengo ambalo katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa limeonekana baada ya kufanya tafiti.
Ai, acha kabisa. Acha kabisa.
Naam.
Tunaposema tunachangamka wanawake, kumbe yani tuko nyuma nyuma kwenye masuala ya kidijitali, hata hatuelewi. Tupo tupo tu. Moses, tufungue tafadhali, karibu eh.
Asante, asante sana. Nashukuru sana kuwepo katika studio za EastAfricaRadio siku ya leo, na ni jambo la msingi sana ambalo tunaligusia siku ya leo, usawa wa matumizi ya teknolojia kati ya wanaume na wanawake katika dunia nzima.
Ndio.
Na umeanza na quote nzuri sana ya huyo mkuu aliyeongea hapo.
Antonio Guterres.
Kwa kuifafanua tu zaidi hilo pengo, yani linazungumziwa kwamba ni pengo kati ya wanaume na wanawake.
Naam.
Kwa hiyo kuna idadi kubwa ya wanawake ambao wanakosa fursa au wanakosa uwezo wa kutumia mitandao na mifumo ya kidigitali. Ukiongezea hapo, naam, ukiongezea hapo kwenye nchi zinazoendelea, katika nadhani ripoti moja ya World Bank ilisema kabisa kwamba katika nchi zinazoendelea kuna uwezekano au kuna 10% mwanamke anakuwa na uwezekano wa 10% kidogo zaidi ya kumiliki vifaa vya kidigitali, simu, kompyuta, tablet, sijui vitu vidogo vidogo ambavyo unaweza kuvitumia, na ukiweka katika idadi inatupa almost milioni 184 wanawake katika nchi zinazoendelea kwamba wako nyuma, hao hawana kabisa vifaa vya kuweza kutumia katika mitandao na kuweza kutumia digital platforms mbalimbali katika kujifanikishia shughuli zao au hata katika kutumia kawaida tu katika kazi.
Kujinufaisha kiuchumi. Yaani msikilizaji, ukitaka kuamini kile anachokisema Alonzo, fanya tu research kwenye ile familia yako tu.
Eh.
Yeah.
Ehe.
Kabisa, angalia tu nani ana simu, nani
Angalia.
Nani ana
hana.
Sawa
Na hapa
simu, nani hana, nani ana
sawa. Na hapo
tunazungumzia kitu kidogo.
laptop
simu, angalia ana aina gani ya simu.
ya simu. Ndio.
Eh.
Kabisa.
Mhm.
Kwa hiyo hili swala limefanya teknolojia katika challenges ambazo wanawake wanaziface sana. Kitu kimoja kikubwa ambacho kinaleta usumbufu mkubwa sana ni kwamba inaonekana kuna kuwa na uoga fulani hivi. Ukiacha hiyo kukosa fursa au kukosa vitendea kazi, lakini inasababishwa na nini? Ukiangalia mwanzo kabisa teknolojia inaonekana kama kitu cha kiume hivi.
Mm.
Ndio.
Imekaa kianaume. Nilikuwa hata naangalia gazeti leo hapa kwenye maonyesho yaliyokuwa yanafanyika juzi kati hapa Makisatu.
Kabisa yani.
Mm.
Ukiangalia tu kwenye page hapa kuna wanaume watano na mwanamke mmoja.
Unaona sawa sawa.
Yaani ni kitu cha ajabu sana. Kwa hiyo kuna kuwa na ule uoga fulani hivi ambao unafanya Teknolojia ionekane kama ni kitu cha kiume. Hata mtoto nyumbani, mtoto wa kike akianza kushikashika vitu vya kiteknolojia au vya kiufundi, vya kitechnical, wazazi nao tunawekea hiyo stigma,
Ndio.
Acha, acha bwana utaharibu.
wanamwambia acha hiyo, we chezea mdoli.
We naye mtoto wa kike mambo ya kiume hayo ya
Ndio.
Mtoto wa kiume ndio ashike spana lakini au screwdriver, lakini mtoto wa kike unataka achezee mdoli, sijui afanye vitu gani.
nini? Atakuwa fundi huyu.
Ndio.
Ukiona mtoto ana hizo tabia za kupendapenda, ni bora umwezeshe. Sasa challenges ziko nyingi ambazo zinasababishwa na hiyo, na zinakuwa zinakuja mpaka kwenye maeneo ya kazi, ukiacha kwenye maeneo ya kibiashara. Kwa mfano, gap la ajira katika eneo la teknolojia kwa wanawake na wanaume ni kubwa sana. Ukiingia katika kazi za kiteknolojia utakuta wanawake ni wachache ambao wako katika hilo eneo. Na hiyo yote inatokana na huku tulipoanzia nyuma kwamba ule uoga na kufanya kitu kionekane kama cha kiume.
Sawa sawa.
Kwa hiyo unakuta kwenye ajira mtu anayeajiriwa mwanamke kwamba aongoze sehemu ya teknolojia, kwa mfano awe IT manager sehemu au awe chief technology officer sehemu, hao ni wachache sana. Unakuta wako ni wachache, 25% ya workforce katika eneo la teknolojia ndio inayo wanawake.
Ndio.
Kwa hiyo ni kitu kidogo, unakuta ile eneo limetawaliwa sana na wanaume.
Du.
Sasa hiyo inaenda kwenye representation kwamba tunapokaa kwenye meza za maamuzi, watu wanaofanya maamuzi ni watu wangapi? Kiingia kwenye zile business tables na watu wakubwa wamekaa, ma executive wafanye maamuzi, unakuta mwanamke mmoja, wanaume 7.
Ndio.
Kwa hiyo tayari hapo mwanamke yuko misrepresented au less represented. Sasa sauti ile ya kutoa kitu cha mwanamke kwamba kiweze kusikika, apewe ile nafasi ya kufanya hiyo kitu, inakuwa ni ndogo sana. Na hata mashuleni ukiingia kwenye vyuo, mimi ninafundisha kwenye chuo kimoja, darasa la IT la watu 40 kuna wasichana 6.
Watu 40, maana hao wengine wote 34 ni
Wengine wote ni watoto wa kiume, ni
Ni minjemba.
wanaume.
wanaume. Kwa hiyo ni tatizo kubwa sana ambalo linatoka huku chini kote. Tukirudi tena makazini, ukiangalia mtu aliyesoma IT, mtoto wa kike anapoingia kwenye workforce, sasa anaenda kufanya kazi, asilimia ndogo ya wale waliosoma ndio wataenda kufanya kile walichokisomea.
Ndio.
Wakishatoka hapo wanaenda kusoma, wanaenda kufanya kazi kwenye sehemu nyingine. Ripoti ya nchi zilizoendelea ilikuwa inasema ni 38% ya waliosoma masomo ya computer science ndio wanaendelea kufanya kazi katika eneo la computer science.
Lakini sisi hapa tunamshukuru Mwenyezi Mungu bwana, tunao maiti wetu ni wanawake.
Yeah.
Tuna Grace ya Kilimali na tuna Ebetha.
Safi sana.
Kwa hiyo tunajivunia, wote ni wanawake, tunajivunia kiukweli kuwa nao wanawake fulani wa nguvu sana.
Wote wanawake. Yeah.
Na hizo ni success story nzuri sana ambazo zinatakiwa zisemwe sana, ziwe shared vizuri sana.
We need to share. Tena wakati Moses unazungumza kuhusiana na hao wengi waliosomea haya mambo ya IT na nini na nini hawaendi kufanyia kazi, picha moja kwa moja ilionijia ikanijia Grace na Betha.
Ni kweli kabisa. Kwa hiyo yani success stories kama hizo, na zipo nyingine nyingi. Kuna wakina dada na wajua huko mtaani ambao kuna vitu wanafanya katika teknolojia, siwezi kuwataja hapa, lakini wanafanya vitu vizuri sana.
Naam.
No, unaweza ukawataja. Why not?
Wameweka
Si unawataja, yani ndo namna nyingine ya kuwasherehekea.
ya wapo, kuna kina Carol Ndosi, Jeline Fuko wamefungua vituo na wanakuwa na platforms ambazo zinasaidia sana kina dada kuweza kujishirikisha katika teknolojia na kuitumia teknolojia katika kufanya mambo yao ya kila siku.
Yeah. Oh yeah.
Kwa hiyo kuna hao ambao wapo, lakini kama tunavyosema gap bado iko pale pale, ni wachache.
Ndio.
Ni wachache sana, na kwa hiyo kuna kazi kubwa inatakiwa ifanyike katika kupeana moyo, katika kushirikishana, kushare success stories kama hizi za IT wenu, lakini pia hata wafanya maamuzi nao wawapatie wanawake nafasi.
Ndio.
Kitu kimoja, bias kubwa ambayo ipo,
Sawa sawa.
Kwani subiri, kwani wapi wamebanwa wasisome masuala ya IT?
hawajabana. Ndio maana tulianza pale mwanzo kwa kusema kwamba kuna uoga fulani. Uoga umetengeneza gap, idadi. Idadi kwenye industry wanaume wanakuwa wengi kuliko wanawake.
Okay.
Kisha tengeneza hiyo idadi kwamba wako wakubwa, eneo linakuwa male dominated, kunakuwa na ule bro culture tunasema. Kwa hiyo kunakuwa na mfumo dume fulani katika eneo la kazi.
Ndio. Nimependa hiyo bro culture.
Mwanamke anajifeel kama vile anakuwa
Hana uwezo.
ana usemi, yani ana uwezo, anakuwa suppressed fulani.
Hata akitaka kufanya maamuzi bado anakopo yeye mwenyewe ana sita sita, anaona hapa mimi ni cha nini kweli?
Ya maamuzi kwake yanakuwa ni magumu kutoka, na inapelekea vitu vingine vingi, promotions makazini.
Sawa sawa.
Unakuta mwanamume au kupewa opportunity, mwanamume anapewa kutokana na potential, mwanamke anapewa kutokana na experience.
Okay.
Sawa sawa.
Haiwezi kuwa sahihi kwamba huyu mwanamke huyu ataweza, tunampa kazi.
Ndio.
Wewe mwanamke, ili kufanya kile ambacho mwanamume yule anakipata, unatakiwa ufanye zaidi, uonyeshe uwezo wako kweli zaidi, ambayo sio fair, kwa sababu wote tunapitia eneo
Anafanya. Yeah. Good.
Moja.
lile lile, tunafundishwa na watu wale wale, kwa hiyo ni kupeana hizo access za hapa na pale.
Sawa sawa.
Hapo sasa ukitoka hapo ndo unakuja kutranslate sasa hiki ambacho umekichukua unakiwekaje katika kukitumia na kuhakikisha kinakuletea tija katika maisha.
Kwa hiyo tumeona kwenye haya mazungumzo ya awali, Alonzo, kwamba changamoto kubwa ni uoga tu, na uoga ni wa pande zote mbili.
Uoga.
Kwanza tukianzia kwa wazazi wenyewe na walezi, anaona hii kitu kwamba ni ya
Kwenye familia. Kwamba ni kazi fulani ngumu, kazi za kiume.
hawezi kuifanya ya. Kwa hiyo tukirudi tutaangalia changamoto nyingine labda ni ipi kabla hatujakwenda kwenye nini cha kufanya sasa.
Sawa sawa, asante sana.
Msikilizaji, ndio hivyo. Leo tuko kiteknolojia zaidi, lazima pande zote tuziguse sisi kama wanawake, na tukiona kuna sehemu kwamba kuna nini pahala pa kukazia, lazima tulete mezani hapa tuzungumze kwenye Ongeza Bando.
Yes.
Mimi ni Rita Chiwalo, niko na Yusta Msowoya na mgeni wetu leo ni Alonzo Moses.
Naam.
Tunazungumza haya masuala ya teknolojia. Tutarejea jamani, kazi na dawa, mtatusamee.
Kwa kweli.
Tunajipa raha.
Gawa.
Hofu ile tu ya wanaume imevaa t-shirt na jeans.
Inaonekana teknolojia ni kama ya kitu cha kiume. Ndio.
Baki sasa watu tusema t-shirt na jeans, siku hizi hata wanawake tunavaa t-shirt na
Siku hizi hata kina dada mnavaa.
Tunavaa mwenzangu. Wewe umeona kuna boyfriend jeans kama zote.
jeans mwenzangu. Boyfriend jeans kama kawaida zipo.
Tuseme tu ina jinsi ya kiume.
Kuna nani nyingine?
Naam, changamoto zipo nyingi na moja ya changamoto kubwa sana ni ubaguzi na unyanyasaji wa kijinsia makazini. Ubaguzi na unyanyasaji kwa maana gani? Kwamba mwanamke mpaka aweze kupanda ngazi fulani, especially katika hili eneo letu la teknolojia. Ni vibaya kusema, lakini utakuta lazima atumike kwa namna fulani hivi ili kuweza kupata hizo nafasi.
Inabidi tuseme wakati mwingine. Kutoa mwili wake au rushwa.
Bosi yuko juu, ili aweze kumpatia huyu nafasi lazima amtumie au mwanamke awe tayari kutumika. Na inakuwa mbaya sana kwamba inaleta mpaka ile dhana inajijenga hadi kwa mwanamke mwenyewe kwamba anakuwa na yeye yuko tayari kutumika ili kuweza
Ndio.
Ili aipate ile nafasi, yes.
kupanda ngazi, ili kuweza kupata hiyo nafasi na kuweza kuwa mtu fulani katika eneo. Sasa hii ni kubwa sana upande wa kiteknolojia kwa sababu toka tulivyoanza tumesema ni eneo ambalo liko male dominated, inaonekana kama ni la kiume.
Ndio.
Kwa hiyo mwanamke kuweza kugonga hodi na kuvunja mlango na kuweza kupanda inakuwa kuna obstacles nyingi sana.
Sawa sawa.
Moja wapo ni hilo la ubaguzi na unyanyasaji wa kijinsia.
Sawa sawa.
Lakini kitu kingine ambacho watu tunaangalia sana especially kwenye teknolojia sasa hivi ni vitu tunaita startups. Kuanzisha makampuni ya kiteknolojia. Wanawake katika ile eneo nalo ni wachache sana. Ripoti ya nchi zilizoendelea, ukiacha huku kwetu ambako hatujaendelea itakuwa ni chini zaidi, lakini kwenye nchi zilizoendelea startups zinazoanzishwa na wanawake ni 25%.
Na huko ndiko huko wenzetu walikoendelea.
Na huko ndio kwa wenzetu ambao wameendelea. Kwa hiyo unaweza ukapiga hesabu hapa kwetu itakuwaje?
Mama yangu.
Hatari sana.
25% tu ya startups ndio zimeanzishwa na wanawake.
Wanawake.
Zingine zote zimeanzishwa na
75 ni wanaume.
I say.
zote ni wanaume. Na on top of that, katika hizo startups kwenye board of directors ni 37% ambayo ndio angalau ina mwanamke mmoja. Unaona? Kwa hiyo bado ile underrepresentation inakuwa kubwa sana kwa upande wa wanawake.
Kwa hiyo hili swala masuala ya teknolojia sio tu kwenye nchi zinazoendelea, yani ni duniani kote.
Sio kwetu tu, ni dunia nzima. Na kwa nini especially la startups inakuwa la msingi sana? Ukiangalia katika hizo startups za wanawake ambazo zimeanzishwa na mwanamke, kuna uwezekano mkubwa sana kiongozi mkuu au chief technology officer pale, watu wafanya maamuzi wakubwa wakawa ni wanawake, kwa sababu imeanzishwa na mwanamke.
Ndio. Ndio, ndio.
Inakuwa open zaidi kwa diversity na inclusion.
Sawa sawa.
Lakini hizi sasa unakuta nyingi ziko kwa wanaume, kwa hiyo wanawake bado wanakuwa wanakosa nafasi. Na la mwisho sio kwa umuhimu, lakini ni malipo. Pay gap.
Oh.
Mimi na wewe tukiwa tumesoma kitu kimoja, computer science wote, tunaenda sehemu kuomba kazi, kuna nafasi kubwa mimi nikapewa ofa ya mshahara mkubwa kuliko wewe,
Mwanamke.
Bwana.
kuliko mwanamke. Kwa ile pay gap ipo, yani mwanamke analipwa kidogo. Sasa akishalipwa kidogo anaona ndio ile sasa anaanza kupotea, anaona huku hamna mpango tena, anatoka na kuelekea sehemu nyingine.
Ndio.
Kwa hiyo
Na kitu kingine mimi ambacho nimekiona katika ili swala la computer science na mengine pia, sisi wanawake wenyewe tuna kwanza hatuaminiani, kwa sababu kuna siku nilikuwa sehemu alafu nikawa nawasikia wanawake wanalaumu sema, yani bwana, hivi sisi wanawake, yani sisi yani wanawake sisi ni wakupewa uongozi. Yani kuna wakawa wanamtolea mfano kiongozi mmoja mwanamke umo na angalia mcheke mcheke, angalia vitu wanavyovifanya. Yani sisi wanawake yani bora tu wanaume tu, yani bora.
Ndio.
Nikasema hapa hii kazi tunayo tena, kazi tunayo kweli kweli. Kwa hiyo tayari tu unakuta sisi wanawake wenyewe Hatuaminiani, yani
Exactly.
Ule utashi haupo.
tunatiliana shaka katika ule uwezo ambao yani kwamba mimi naweza mimi pia nikawa na kampuni yangu, anakuja mwanamke mwenzangu ni IT, anataka anaomba kazi pale, lakini nikawa na shaka na utendaji kazi wake, akasema wewe huyu ataniletea ubabaifu, niko radhi nikamwajiri mwanaume na
Kabisa.
Mm.
nikamlipa vizuri, lakini yule mwanamke tena nikamfanya kama vile ni msaidizi, tena msaidizi wenyewe naweza nikamfanya hata ni msaidizi wa tatu.
Wa chini ya kabisa. Na hilo ni eneo kuu.
Ndiyo, yaani tumeshaathirika wote kisaikolojia. Wanaume wameathirika na sisi wanawake wenyewe pia tumeshaathiriwa.
Hiyo ni challenge kubwa sana kwamba ile na ni mojawapo ya vitu ambavyo vinatakiwa vibadilike kwenye community za wanawake, wanawake kuaminiana na kupeana support.
Sawa sawa. I Mm.
Sawa sawa.
Yaani unakuta mwanamke yupo kwenye eneo la maamuzi lakini anashindwa kumsupport mwanamke mwenzake.
Sawa. Mpa mwanamke mwenzie, ndiyo.
Na tunasema sio kwamba umsupport kwa sababu ni mwanamke, hapana, msupport kwa sababu anaweza
Sawa sawa.
Ndiyo.
kufanya kile kitu anachokifanya.
Sawa sawa na mwanaume.
Kwa hiyo sawa sawa na mwanamume, yani wape opportunities sawa sawa, wape nafasi za kufanya kitu sawa sawa, wape malipo sawa, wape kila kitu. Lakini unakuta mwanamke yupo kwenye eneo zuri la uongozi lakini bado anashindwa kubeba zile interest za mwanamke mwenzie.
Sawa sawa.
Kwa hiyo
Sasa tena unanipa picha kutokana na haya maelezo unayoyafafanua hapa kwamba sasa ndio maana tunapokuwa kwenye masuala ya kutumia teknolojia kutuingizia kipato, sasa hatuwezi, tunashindwa kwa sababu ya hayo yote uliyoyazungumza haya, tunapenyaje?
kabisa kabisa inatuleta kwenye sasa kwamba tunatakiwa tufanye nini sasa kwa upande wa wanawake, nifanye nini?
Ndiyo. Mm, mm,
Kitu cha kwanza kabisa ambacho mimi mwenyewe nakiishi ni kuhakikisha kwamba unaondoa ile hali ya uoga, ya kuogopa au ya kutoshiriki kwenye teknolojia kwa watoto wa kike, especially kuanzia utotoni.
mm.
Mimi nina binti yangu sasa hivi anapenda kompyuta kama ana akili nzuri.
Ndiyo. Don't tell me, ana miaka mingapi?
Wow.
Ana miaka 11, yuko darasa la 6, anaitwa Nicole.
Anaitwa nani? Nicole.
Yeah, yani yuko vizuri, anapenda hiyo, na ukishaanza huku chini unamuondoa.
Wow.
Akija na homework zake kama anataka kufanya kwenye laptop au kama ameambiwa afanyie, unamwelekeza, anakaa mwenyewe anafanya na ana enjoy kile kitu anachokifanya. Unaona kabisa kwamba kuanzia huku chini ule uoga, ule ikifika siku kwamba ule utashi wa kwamba nataka nitumie teknolojia kufanya jambo langu fulani, haitakuwa shida kwake.
Mm. Ndiyo.
Kwa hiyo kwa wazazi, kwa communities zote ambapo tupo, tuhakikishe watoto masomo haya tunaita siku hizi masomo ya STEM, Science, Technology, Engineering and Mathematics, wasiogope, waingie, wasome, tuwasapoti, tuwafundishe.
Mm. Mm. Ndiyo. Waingie huko kwa wingi.
Kaa na mtoto wako mfundishe, kama ni hesabu, sayansi, teknolojia, sijui vitu gani, mfundishe kila kitu. Wewe ndio mwalimu wake wa kwanza kabla hajaenda darasani.
Mm. Sawa sawa.
Lakini kitu kingine pia ambacho huwa ndio biashara yenyewe, tunakwama ukianza kufikiria kwamba sasa mimi nitafanyaje kwenye hiki kitu, ni kufikiri kwamba idea inatakiwa ianze na teknolojia moja kwa moja.
Mm, mm, mm. Eh?
Idea ya biashara inakuja kuwezeshwa na teknolojia. Wewe ukiwa na idea ya kufanya kitu fulani, iandike, njoo nayo kwamba bwana Moses, mimi nataka kufanya
Mm.
Kitu fulani.
ABC.
Mm.
Nataka pale kwenye genge langu niongeze ufanisi wa kupokea malipo, hata kama hujui jinsi ya kupokea malipo, lakini uwe na idea.
Ndiyo. Idea.
Ukishakuwa na idea, hata kama uwezi, mshirikishe mtu anayeweza, mtu kama ni mwanamume au nini, lakini mwisho wa siku wewe ndio unakuja kushikilia ile biashara nzima kwamba ni ya kwako. Mimi huwa nawashauri hata vijana wangu, naambia mkirudi huko majumbani, nendeni kwa mama zenu kwenye biashara zao ndogo ndogo wanazofanya, hebu ingiza kitu fulani cha teknolojia huko.
Mm.
Mwambie mama pale aache kupokea hela kwenye genge lake na kufunga kwenye upinde wa kanga.
Ndiyo. Ndiyo.
Awe na simu pale anapokea kwa mobile money.
Wow.
Tayari ni kitu kidogo lakini kinaboresha. Mwambie mama pale aandike, badala ya kuwa na vitu vime display tu ovyo ovyo, atengeneze ka market list fulani hivi anakaweka, hata akitaka kutumia watu kwenye message anafanya.
Nimependa hiyo.
Simple stuff, yani kitu kidogo cha kuanzia. Kuanzia pale mtu unaweza uka appreciate sasa, okay, teknolojia inaniongezea kitu fulani. Nimeweza, utaona yani kabisa, utaona idadi ya wateja inaongezeka, utaona hela.
Mm.
Chuma uleta haifanyi kazi kwenye teknolojia.
Wow.
Haipo.
Nimependa hiyo.
Hela iko kwenye mobile money wallet yako, chuma uleta haifiki.
Anaipataje?
Umeona eh?
Haifiki. Ila hizi za kufunga kwenye upinde hizi na kuweka
Ah, shosho.
Ndio.
chini ya kiroba, hizo hapo ndio mambo yanapotokea.
Alafu unajua umenikumbusha. Unajua wakati mwingine hata sisi wenyewe kwa kutokuelewa sijui kwa ujumla wake sasa kama Watanzania, serikali inajitahidi kutuhamisha, kututoa kwenye analojia, kutupeleka kwenye teknolojia, unakuta tunagoma hata haya malipo ya kulipa kwa njia ya nani, ya simu.
Ya simu ya kawaida tu.
Yaani tunagoma, tunasema oh, changamoto, yani Tumeshazoea yani mambo ya analojia
Kabisa. Kwa hiyo ni swala la msingi sana. Embrace technology kuanzia mapema. Kuitumia kwenye vitu vidogo vidogo, alafu ile interest itakuwa inaenda inakuwa.
inapanda.
Lakini kitu cha msingi zaidi makazini na kwenye mahusiano ya wanawake kwa ujumla, muwe na support groups. Support groups kwa maana gani? Watu ambao wako katika haya maeneo ya teknolojia, wanawake ambao wanafanya katika teknolojia, peaneni moyo, kaeni, share stories, ziwe nzuri, mbaya, success stories, share, alafu kuanzia hapo lazima mtatoka na plan fulani ya kwenda mbele zaidi. Ndio maana pale mwanzo nili mention dada Karondosi na Jelin Fuko, wanafanya hivi vitu, wanakaa na wenzao ambao wako katika maeneo ya teknolojia. Jelin yeye pamoja na kwamba shughuli yake sio ya teknolojia pase, lakini anatumia teknolojia sana katika kuhakikisha kitu chake kinafanya kazi.
Sawa.
Kwa hiyo wakikaa hivi pamoja, wanapeana moyo, wanasapotiana, wanafundishana, wanaonyeshana njia za kupita za kuweza kufika hapa na pale katika matumizi ya teknolojia.
Ndio.
Kwa hiyo ni swala la msingi sana. Peaneni moyo, kaeni wote ambao mko katika hiyo industry pamoja. Labda wewe ni IT manager sehemu fulani, hapa umesema mna viongozi wa IT hapa, wale wanatakiwa wakae pamoja na kushare stories. Wasije wakaenda kwenye sehemu ya IT wanajikuta tena wamekaa na wanaume wanapiga story. Bado kunakuwa na ule upungufu fulani wa jinsi ya kuongelea masuala yao ya kazi. Lakini pia la msingi, mentorship na sponsorship. Katika corporate world na hata huko mashuleni, mentorship ni kitu cha muhimu sana. Kumuongoza yule anayekuja nyuma na kumuonyesha areas ambazo anatakiwa kwenda.
Ndio.
Upande wa wanaume sisi hatuna shida. Yaani leo mtu hata tukitoka nje ya teknolojia, mtu ametoka kwenye, amesoma business degree, MBA, akitaka mentorship ya haraka, yani wapo watu kibao, anajua sehemu fulani, nikienda benki fulani kuna kiongozi ambaye naweza nikaomba nikapata mentorship yake au sponsorship yake. Wanawake bado kuna hilo gap. Hawamentiani vizuri na they don't sponsor each other kwa urahisi zaidi. Unakuta mwanamke huyu inabidi tena mentorship aende akaipate kwa mwanamume.
Mwanaume.
Sasa inaturudisha tena kwenye yale matatizo ya nyuma, unakuta ndio utaenda kutumika, utaenda kufanya nini and so on and so forth.
Yeah.
Kwa hiyo wanawake supportianeni, mentor each other, sponsor each other ili uweze kujua kwamba ni kitu gani kinaweza kikaenda. Na la mwisho, mtu akiwa na potential mpatie nafasi.
Sawa sawa.
Sawa sawa.
Mtoto wa kike akiwa na potential mpe nafasi.
Usimbanie banie
Ndio.
Usimbanie
wala usimvunje moyo
Hivi kumbe hata hivi tunavyosema mtoto inabidi jamani nyie tusaidiwe.
sana.
Mtoto mambo kushika simu hii, kumbe tuna wakatili kwa namna moja ama nyingine.
kabisa.
Kwamba wewe usimpe mtoto simu.
Acha.
Yaani
Anataka pale kubonyeza bonyeza pale kwenye remote nyumbani, ama anaangalia angalia, mtoto toka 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 toka, lakini akishika kiume, huyu
tunaogopa. Yaani
But
atakuwa fundi huyu.
tunaogopa kwamba hizi simu zitawapeleka kwenye mitandao ya kijamii huko watakengeuka kimaadili. Sasa tunafanyaje?
of course huo ni uoga ambao ni sahihi kabisa kuwa nao, lakini hivi vifaa na teknolojia siku hizi zina control, zinaitwa parental control. Sawa.
Oh.
Ukiingia hata kwenye YouTube kuna YouTube ya watoto.
Sawa sawa.
Kwa hiyo kama mtoto anataka device kuitumia, atumie YouTube Kids. Wewe una monitor, ndio kazi yako kama mzazi, kama mkubwa, kama kaka, kama dada. Hakikisha, yani hiyo ni kazi, usimwachie mtoto mwenyewe ajichagulie kitu. Ndio kazi ambayo tunaifanya kama wazazi, kwamba mtoto anaenda njia iliyo sahihi.
Sawa sawa.
Kwa hiyo kuna vitu vya watoto. Siku hizi course za programming, sijui za kufanya nini za IT, zipo za watoto ambazo zimetengenezwa kwa ajili ya watoto, kufundishia watoto.
Okay.
Unaweza ukamfundisha mtoto wako wa miaka 3, 4 jinsi ya kuprogram. Zipo kozi nzuri kabisa ambazo unaweza ukafanya. Mtoto huyu ana potential hii, anapenda hiki kitu, hebu mfundishe ile kitotototo. Kwenye vifaa hivi weka parental control. Mtoto akishika kifaa anatumia kitu cha watoto. Hadi kwenye huku kwingine hawezi kuingia.
Kwamba huku hawezi kuingia, hawezi kuvuka mpaka.
Hadi kwenye TV zetu hizi unaweza ukaweka parental control vizuri. Kuna channels za mtoto anaweza asizione kwa sababu umefunga kitu fulani.
Sawa sawa.
Kwa hiyo uwezo, yani tusikengeuke kwa kusema kwamba watoto wataingia sehemu mbaya kwa hiyo tunawanyima.
Sawa sawa.
Hapana, wape, lakini control iweke hapo ili iweze kukaa sawa.
Mwenzangu.
Lakini pia makazini, siku hizi
Kwa kumalizia sekunde 30.
maofisi mengi siku hizi yana kampeni za diversity na inclusion, ushirikishwaji wa kila mtu katika ufanyaji maamuzi na ukuaji wa shirika.
Wanawake shirikini humo, msikae nyuma, msiwachie wanaume tu tuwaburuze.
Mwenzangu nyuma nyuma ka
Sawa sawa.
Kaeni humo ndani, njooni tufanye vitu kwa pamoja, mambo yaende vizuri.
mbona kutuburuza?
Tija ipo katika kila eneo la maisha. Teknolojia inaweza ikatumika vizuri sana na mwanamke anaweza akatoka hapa alipo akawa stronger zaidi
Bwana, yani sasa hivi kwa watu wanaopiga hela mwenzangu kwenye teknolojia.
Ah, kabisa.
kabisa.
Yaani unapiga hela ndefu,
Teknolojia ndio future
Sio uongo.
afu hela ambayo yani haikatiki, ni endelevu.
Kabisa.
Yenyewe ipo, hata ukifika miaka 80 bado hela yako unaweza ukaigenerate ikaendelea kuingia.
Yaani ipo.
kabisa.
Tunakushukuru. Mimi umeukonga moyo wangu.
Asante sana.
Ah, kwa kweli.
Sijui Youth Mthoya.
Ah, mama, yani mimi nimegusika kwenye kitako kabisa cha moyo wangu.
Hapa challenge nayo hapa sasa, mkitoka hapa mkirudi kwenye shughuli zenu mnazofanya kila siku, hebu uone teknolojia unaitumia kwa kiasi gani.
Mi MC nitakutafuta.
Sawa sawa.
Alafu je, kama wewe hapo inabidi yani ufanye mambo yako kiteknolojia zaidi. Hata wewe Yusta, yani fanya mambo, hakikisha kile unachokifanya kuna kipengele cha teknolojia kipo humo ndani.
Yaani si teknolojia tumeishia tu kwenye mitandao ya kijamii basi.
Sawa sawa. Shoga yangu.